Mashabiki wa Young Africa, tuwaulize, mko tayari kumsamehe Fiston Kalala Mayele? Mko tayari kumsamehe top scorer wenu msimu uliopita? Mko tayari kumsamehe licha kuwa baadhi ya mashabiki wamekataa katukatu kumsamehe Fiston Kalala Mayele, huku wakitaka yeye mwenyewe aombe radhi na sio meneja wake? Baada ya Fiston Kalala Mayele kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii, ambapo alikuwa ana ugomvi kati ya mashabiki wa Young Africa ambao wanamtumia message mbaya, lakini pia akiwataja viongozi wa Young Africa. Lakini pia alienda mbali zaidi akahusisha na vitendo vya kishirikina, kwa maana alitaja majini kwenye comment yake ambayo alisema atakuja kufunguka live, lakini isivyo bahati hakufanikiwa kuweka wazi kila kitu, huenda alishauriwa. Na baada ya hapo sasa wengi walitamani kuona Fiston Kalala Mayele akikiri na kuomba radhi kwa umma, akikiri na kuomba radhi kwa mashabiki wa Young Africa, mashabiki ambao walimtoa chini na kumpeleka juu, mashabiki ambao wamemfanya Fiston Kalala Mayele ajulikane Afrika nzima, mashabiki ambao wamemfanya Fiston Kalala Mayele ajulikane Pyramid kuja kumsajili na kumpeleka kucheza ligi kuu ya Misri. Alikuja Tanzania akiwa na followers 5,000, lakini hivi sasa anao zaidi ya 1,100,100. Fiston Mayele wengi wanatamani kuona akiomba msamaha yeye kama yeye, ili kuona kama mashabiki wa Young Africa watamsamehe. Lakini meneja wake ambaye ni meneja wa Fiston Kalala Mayele anasema, kwangu Fiston Kalala Mayele ni kama mtoto wangu na mimi ndio nilimleta Young Africa, hivyo nina mahusiano mazuri na viongozi wa timu, ila nichukue nafasi hii kuwaomba radhi mashabiki wote kwa kauli za kijana wangu, kauli ambazo hazina mantiki, kauli ambazo zinagawanya, kauli ambazo zinaleta vita na mchocheo kati ya mashabiki na timu, lakini pia kauli ambazo hazipaswi kuzungumzwa public. Akisema hayo meneja wa Fiston Kalala Mayele kupitia Wasafi FM ambapo alikuwa akizungumza. Kumbuka ya kwamba mchezaji yoyote yuko chini ya management. Kama mchezaji anatoka kuzungumza bila kuongea na management, na akaunti ya Fiston Kalala Mayele anaimiliki yeye, kwa hiyo kuna vitu ambavyo anapaswa kuposti, lakini sio lazima kuzungumza na management. Hiki ambacho alikifanya Fiston Kalala Mayele siku mbili zilizopita ni kwamba alikuwa anatumia hisia binafsi kuwashtumu mashabiki wa Young Africa, licha ya kuwa mashabiki hao hao ambao walimfanya miguu yake iendelee kupendwa katika ardhi ya Tanzania, miguu yake iendelee kupepea vyema. Leo hii matunda aliyonayo Fiston Kalala Mayele ni kutokana na juhudi kubwa na sapoti ambayo alipata kutoka kwa mashabiki wa Young Africa. Akati anaitumikia Young Africa kwa misimu miwili mfululizo. Msimu wa kwanza hakufanikiwa kutoa taji, lakini msimu wa pili alifanikiwa kutoa taji la kiatu cha mfungaji bora kwa msimu. Licha kuwa msimu uliopita ambao ni msimu wake wa kwanza akiwa na Young Africa walichukua makombe yote ya ligi kuu, lakini yeye hakufanikiwa kuwa mfungaji bora mbele ya George Mpole ambaye alikuwa mfungaji bora. Msimu uliofuata ndio alikuwa top scorer akifungana magoli na Saido Ntibazonkiza wa Simba. Lakini yote kwa yote hayo ni mashabiki ambao walimpa nguvu zaidi kupambana ili aweze kupata hata hicho kabla ya kutimuka kwenye ardhi ya Tanzania. Je, Fiston Kalala Mayele akiwa Pyramid ya Misri ni miongoni mwa wachezaji wanaotajwa kukosa nafasi nyingi zaidi kwenye michuano ya ligi mabingwa barani Afrika na Mohamed Kalaba wa Al Ahly wakiwa wamepoteza nafasi 5. Fiston alipoteza dhidi ya TP Englebert Mazembe na Nouadhibou. Hivyo basi mashabiki bado wanaamini Fiston Kalala Mayele, kauli ambazo aliziibua majuzi kati hapa ni kwamba ni kutokana na kushindwa kuperform vyema kwenye ligi kuu ya Misri, ikiwa hadi hivi sasa bado anajitafuta, hajawa kwenye kiwango bora, labda ni kukosa support ya mashabiki kama ambavyo amezoea huku. Kumbuka ya kwamba kule Misri unacheza unakuta uwanja ni mweupe, Pyramid haina mashabiki wengi kama ilivyo kwa Al Ahly, lakini kwa Young Africa alikuwa anapata support kubwa, hata akienda mikoani akicheza daa anakuta mashabiki viwanja vimetapika. Labda hii huenda ikawa ni atmosphere ambayo inamfanya Fiston Kalala Mayele apitie wakati mgumu sana, kitu ambacho kilimfanya aweze kufunguka haya ambayo aliyezungumza. Je, mashabiki wa Young Africa mko tayari kumsamehe Fiston Kalala Mayele?